She's a Proverbs 31 woman, shining bright like the sun, full of power, purpose, passion. Her journey's just begun, with wisdom on her lips and strength in her soul. She's a beacon of God's love, making broken hearts whole. She speaks with wisdom, her words calm the storm. Faithful instruction, her voice keeps us warm.
Hey, great people, here we are. We are in Marion's home. She's doing a pre-wedding. We thank God for everything, for we know that the day will be fine, the day will be nice.
Hi, my name is Lorraine Ashimosi. Marion is, I'd call her younger sister. We've grown together. I've seen her since childhood. We've been together since childhood till now. We are good friends. I'm so excited because this is a day that we've prayed for, we've fasted, and God has surely made it happen and brought us this far. We are really grateful. That's why I'm here. I'm here on best maid duties, and I'm so honored to be her best maid today and also on her big day. I just want to wish her the very best in her marriage and encourage her that a marriage founded on Christ is a marriage that it will stand on a solid rock, because if we have Christ as the center of our marriage or anything that we do, then we are sure that this is a firm foundation. This is a blessed union, and what God has blessed, no one can curse. So Marion, I wish you the very best, the very best. May you enjoy this journey. May you enjoy your marriage. Marriage is beautiful. It is very beautiful. It is you to make a marriage that you want it to be, but with the guidance of God. Thank you.
Hi, my name is Marion Malkia Ivayo Malenje. I'm grateful to God on this 21st day of February 2026. Today is my pre-wedding day, come a day just for my family to bid me farewell as I start a new life. Come next week on the 28th of February, I'll be getting married. So today we are just gathered here to give God thanks and praise and honor for this far that He has brought us, for the way that He has sustained us and even prepared this day. I anticipate a very successful day. I anticipate a day full of blessings, full of God's favor, full of breakthroughs, full of answered prayers, because this day has actually been a prayer day. It's been a prayer item, and now God has brought it to pass. We are really giving God all the praise, adoration, and honor. I also want to appreciate my fiancé because he's the reason as to why this day is happening. He's also coming in just to now officially declare to the crowd of witnesses that is gathered today that he's the man that is actually coming to take me to become his wife come next week. So I'm so excited, I'm so happy, and I just look forward to everyone joining me today, friends and family, to join me today as we celebrate the Lord's goodness. So how did I meet John? It's very interesting, as in, it had to take death for John and I to meet. A colleague of mine had passed on. Sasa tulikuwa tunaenda matanga, and I needed a means of transport to get to that place. So there is a pastor neighbor who just told me, "I'll take you to town. There's a guy who does Uber services who will do what, who can actually anaweza kukuferi akupeleke kwa matanga." So huyo pastor akanibeba kwa pikipiki, tukaenda tukafika town, and when we got to town, tukaenda hapo place ya taxis, there are some three guys who actually approached us, but kulikuwa na mmoja, a very tall guy, dark, slim. Huyo ndio mwenye yani aliniconvince sana niingie kwa Uber yake. And eventually, because of the convincing, I ended up going into his vehicle. So akaniferi, tukaenda kwa hiyo matanga. We exchanged contacts because he was also coming to pick us the following day. Alikuwa anakuja kunipick mimi na nilikuwa nimemwambia nitamuongezea clients. So he picked my number. So when he picked my number the following day, he called me. When he called me, he asked me if I was prepared to come back. I told him angoje kwanza, matanga was still ongoing.
So vile niliona matanga ina approach kuisha and my colleagues were not in a hurry to leave, so nikamwambia to just come and pick me. So he comes, picks me, and we start our journey back. So when we started our journey back, we just started having conversations. Akaniuliza, sasa hii wewe unafanya kazi wapi? What is your name? Like, where is your home? Na vitu kama hizo. Kufika town, so nikamwambia I'm dropping in town. Then he said, hapana, I will take you mpaka wapi? Mpaka kwenyu kwa boma. Then I was like, why? Because the amount of money nimekulipa according to the agreement inafaa kuishia town. Then he said he doesn't mind. So he actually brought me up to here at our home here in this village in Evambwa. So he dropped me and I just bid him goodbye like you would do a client to the person that has given you services. So akaenda. Then we didn't talk for some time. Then all of a sudden, out of the blues, he just calls me to ask me how I'm faring on, how I do and things like that. And nikamwambia me I'm faring on well, kazi inaendelea vizuri. Then he asked me permission. I remember that time he called me in the evening. Then he asked me permission. He asked me, are you comfortable to be called at night? Then I was like, why at night? Then he told me, at times I get busy during the day. So, and also I've realized when I call your number during the day, it just calls. You never receive. So I was like, it's because of work. So he asked me, are you comfortable being called at night? I gave him a limit. I told him, yes, you can call me between this time, but not after 8:30. So he calls me one evening and he asks me whether I'm married. And I told him I'm not married because I was thinking that, like for me, I had assumed he was a married man, but he told me, oh, you're not married. So he asked me, why are you still single and things like that. Then I was like, no, me, I'm just working in the will of God. If God has willed for me to be single at this time, that is why I'm still single. To be honest, like that man, it had never crossed my mind ati anaweza kuwa my life partner. It never crossed. Like for me, mi nilimchukulia kama just a customer, ule tu mtu mwenye amenipatia services. It never crossed my mind that angewahi kuwa like my life partner at some point in life. But there is something that is so striking about him, about John. First and foremost, it's the way like he approached me. Unajua ilikuwa zile za he came to me like in a soft way and was like, I'm asking this not just because nauliza for the sake of it. Like he came softly but point blank. He was like, me, I'm just interested in you. And na akajiuza, like he really sold himself and told me, I'm interested in you and I want to start a relationship with you and I want to be your life partner, and if I become your life partner, this is what I will do, this is what I'll commit myself to. Like alijiuza, like he actually sold himself. You see the way you can sell a product in the market, even ndio alijiuza. And I could feel the honesty, I could feel that sense of honesty in him. Na from that day nikakuwa na interest. Na pia kitu ingine yenye ilinicatch was his relationship to God, because alikuwa zile za nimekaa for a very long time nikiomba Mungu anipatie bibi. Na kitu yenye alimention was, niliambia Mungu, because mimi I'm not fair off, nataka, like he was speaking of fair off in terms of physical appearance. Akaambia Mungu, nataka unipatie bibi mrembo, na vile nimekuona wewe kwa uso wangu, you're the most beautiful thing I've ever seen on earth. Me, I think wewe ndio unafaa kuwa bibi yangu. So vile ali open up hivyo na akaniambia hivyo na akaniambia vile, nikaona vile anapenda Mungu, because everything was attributing to Mungu, everything attributing to Mungu. Juu hata aliniambia hata hii kukucall nimeomba kwanza ndio nikakupigia simu, na nikaambia Mungu kama hiyo ndio ribu yangu, akubali kureceive simu yangu na asinikaushe. Na expect hii kwetu siku mzuri. Mimi personally I've purpose leo nakuwa na raha. Like leo tu mimi nimepurpose personally, nataka tu kufurahi. Yaani hata mtu akinikasirisha mimi nimepurpose, nataka kufurahi. So I expect that leo itakuwa siku ya furaha, leo itakuwa siku ya watu kunisherehekea mimi. Nimekuwa nikisherehekea watu by the way. Sasa na expect hii siku leo sasa watu wanipigie vigelegele vile nimekuwa nikiwapigia vigelegele. Alafu pia na expect ikuwe tu siku ya kuona utukufu wa Mungu.
Mungu tu ajidhihirishe kwa kila namna, ikuwe siku ya amani, it be a day of peace. Alafu pia na expect pia John akikuja, I expect that akue like, akuje kama ako like looking easy, looking delightful, looking happy and also well dressed. As in, sitaki mtu akuje tu amevaa tu kimalamala hivyo. I'm expecting that he'll come here sharply dressed, the Luo man that he is. My word of promise to you, John, is that I've been praying to God that whoever finds me, I'll be a blessing to that person. I will not be a burden. I will not be that the wife that King Solomon always says that a quarrelsome wife. That is not what I intend to be. What I intend to be to you is that I'll be an easy person. I'll give you a good life. Like, I want to make a better man of you in future. I want to make a better version of you. I want us to have a marriage that is blessed, a marriage that is happy. And I just look forward to being that, what is it called? That submissive wife that the Bible always talks about. Like, I promise to submit to you. I promise to honor you in every good and perfect way that is godly. And I also honor to build a family with you as the Lord will allow us to start one, that we build up a family that is founded on the principles and the statutes of God.
There is nothing you cannot do, protocol breaker. There is nothing you cannot do, Jehovah overdo. I have tasted of your love. I have seen your mighty works. Mountain mover, my lover, on your money, there is nothing you cannot do, protocol breaker. There is nothing you cannot do, Jehovah overdo. I have tasted of your love. I have seen your mighty works. Mountain mover, my lover, on your money. You found me worthy. I heard you call my name, and then you showed me love. You filled my heart with joy. Oh, you take my heart, I give it to you. It belongs to you. You have taken over me. So run, come everybody.
Sweet melody. Telling me what I owe you. Telling me what you wanted me to give you. My darling. What is it that they told you? Telling me how they be fooling you like on you. Telling me how they be fooling you like on you. My darling, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo. Isabella, Ogboro Isabella, jọ̀wọ́, I dey tell ya, the kaya mata where you do me dey there dey work. Kaya mata tilakia, kripiti piti juju where you do me tilakia on top. Me no know why you be feeling awkward. Makoko shikari yakari, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo, my darling. Emere mukini yo.
Oh, my darling, oh. My darling, oh, my darling.
Amenivua vazi la aibu na moyo wangu wakati, sina budi ila nimusifu.
Asante kwa kudonjo. Karibuni sana. Naona mwenzako, leo ni siku ya Marion.
Leo ni siku ya Maria.
Kwa hivyo hata kama ameketi huko ndani sana, ni siku yake.
Yeah.
Wewe usikasirike, ukikasirika shauri yako.
Yako itakuja.
Yako itakuwa tu pia. Na labda yako ishapita. Kwa hivyo wewe tulia. Tunawaalika dada zetu. DJ tafadhali watafutie wimbo wao. Hivi ni rainbow tu kabisa.
Tulidhani tutafika mwisho.
Furahieni, hii ni siku yenu. Hii ni siku ya Marion. Marion anasema unampeleka mbio sana. Anasema unampeleka mbio sana. Kwa hivyo basi, nasikia akismile vizuri, na maanisha sasa tuko sawa. Sasa unaenda namna hiyo. Ukiendesha, ukiweka front gear, unakumbuka kuna reverse gear pia kidogo. Alafu inakuwa mzuri kabisa. Mama Julia, nilidhani ile vigelegele bado iko. Itabidi tu, itabidi tu. Asante sana. Watakapokuwa wanafika karibu na hema, natarajia tuwashangilie vizuri. Hii ni heshima kubwa ambayo tumepatiwa na binti yetu. Hatuna budi kujivunia.
Sasa tukiangalia nyuma, we see his footprints in our pain.
Thank you very much.
Sasa bibi harusi.
Became a bridge we used to live down. Now we say thank you. Mapiga ya maisha
Huu ni ushuhuda hakika. Si watu tupige shangwe na vigelegele jameni. Siku kuu, siku ya furaha, siku ambayo hatungeliweza. Asante sana. Hata pastor amesimama anasema welcome Marion, thank you for doing me good. Wapi vigelegele jameni? DJ shika kidogo, msimamieni hapo. Hii syllabus inaenda step by step, msikimbize sana. DJ, utarudisha kale kabiti ka mwisho, na nataka nisikie tu vigelegele, makofi. Unaweza ruka, unaweza hata unaweza lia, lakini wewe ulie machozi ya furaha. Ile ya furaha iko pia. Thank you, thank you, thank you.
Maria, it's your day.
Lakini alikushika mkono.
Asanteni sana. Kumbe you are good students.
Moyoni, His grace began
Western tunaanzanga na gear 1. Hiyo ni gear 1. Utakapoona tukienda gear 2 msitoroke.
You can see the way mamas are happy.
Sasa hiyo dance.
Yani we are celebrating. Hey. Na naona watu wakitoka jikoni pia, tafadhali supu isiungue. Hey. Hiyo ndio inaitwanga kutoa uoga. Tunafanya rehearsal. Wapi vigelegele jameni?
Sasa hivyo pole pole.
Wonderful, wonderful, wonderful.
This is the day the Lord has made. We shall be glad and rejoice in it. Ningependa kuenda upesi. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kwa roho kuwakaribisha nyinyi wote. Asante sana kufika kila mmoja wenu. Nataka kufanya introduction. Nilikuwa nakifikiria kwamba one day tukienda mbinguni na tuanze kufanya introduction, mzee mmoja asimame aseme, na mimi ni ule mzee anaitwa Moses, mimi ndiye Musa. Mwingine asimame aseme, na mimi ndiye Aaron. Na mwingine asimame aseme, mimi ndiye Hagai. And then mzee asimame aseme, na mimi ndiye yule Paulo mlikuwa mnasoma. Si itakuwa jambo la ajabu sana. Kwa hivyo ningependa, hatuko watu wengi, MC will allow me, hawa watu kila mmoja aseme jina lake.
Mko na furaha? Sisi ni Sifuna. Jina ni Simeon Muhati Mukoshi. Please mama. Huyu ni mke wangu, Amy is my elder sister. Mimi ni ndugu ya Marion. Nadhani nitakuwa mgeni wenu sana sana. Asante sana.
Naitwa Benson Muhati na nimefurahi kuwaona. Sina mambo mengi ya kusema. Huyu mwanasiasa ndio ndaachia aongee.
Mwana nekhaba ango nanyola wenya khutsia.
Anasema, naomba nitafsiri.
Tumuombe.
Anasema ana furaha kwa sababu mtoto amepata mahali anaenda.
Inakuanga hivyo. Mimi niko na furaha sana sana, lakini tuliona hii maneno tukaomba Mungu atangulie na sisi tufuate. Bwana asifiwe. Sasa saa hii nasema asante sana, Mungu atangulie, Marion, na wewe ufuate, tufuate neno la Mungu. Neno la Mungu ndio inafanya mimi na bado hai. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Sera Luseka, Marion ni kukhu wangu.
Si rahisi. What chance to say? It's not easy to see such a day and a very beautiful day. Yes. Bwana Yesu the Son. Amen. Indaboye inzu muleli. Mimi ndio nilikuwa nalea, nachunga kila usiku na mchana. Sitazungumza tena. Kuzungumza mara pili nitakuwa nimepoteza. Mimi nilikuwa nachunga, naangalia, nalinda, naogesha. Bwana asifiwe. Si hivyo? Nakupa siku njema, nakupa safari njema, uende kaye vizuri, ukuwe kama wamama, sitaki nikuone tena. Utakaa. Bwana asifiwe. Nilisema nimalize, sitarudia tena. Wanawake hawarudingi, tunavumilia. Kwa hiyo mateso, kwa ile mzuri, kwa ile mbaya, unavumilia, unaitwa mwanamume. Bwana asifiwe. Kijana yangu nilikuambia ukiwa hapa, nilikuwa napewa 200,000 shillings.
1,000 every month. Did I tell you? Yes. So it is now double. It is double. 2,000 every month.
For you?
Yes. Let me say.
Good.
2,000 every month.
Every month.
So from today, can you count how many months ahead? Bwana asifiwe.
Amen.
Nimelea mke. Pana chokora.
Ndio.
Nimelea mke. Very beautiful and very smart and very clean.
Ndio.
Bwana asifiwe. Ndio nilisema nataka nimalize na nikae kabisa. Mimi ndio mama. Huyo hana neno.
Hiyo maneno ni mbele na tutaendelea hivyo. Niko na jina fupi, Malenje. Karibuni tena hapa kwangu.
Tumehubiriwa. Vijana tumesikia. Hakuwa anaongea na Marion na John, hata na mimi, sivyo? Bless you, MC.
Nataka tufanye another special introduction. Sisi tunasikia tu, oh, nimekupeana, utsie, mukhali, shina, shina. Lakini watu wanasema, "Bola shina ishi." Kunyuma kuchisa happy birthday. Bwana asifiwe sana. You want to confirm that it is not a birthday, so you want to see somebody. Si namna hiyo? Ndio naona watu huko nyuma wanainua mashingo, wanageuza. Umesikia hata makofi yamekuja. Si upige tu vizuri watu wajue ulikuwa unanipigia. Very good. Bwana DJ, see what the Lord has done. Wageni wetu wote toka pande ile mwingine mtasimama. Kujeni tu, kujeni tu, kujeni tu, kujeni tu. Unaweza tafuta, unaweza zunguka hata hiyo hema yote. Maybe we are looking for somebody from the other side. Ama namna gani? Atakapomfikia ndiye atasimamisha. Yes. Wow. Hata kutembea ni organized. Umeona hapo akienda, formula. Very organized. Anaweza kuwa huko nyuma. Hapo nyuma anasema munyitawe. Munyitawe. Aha. Mimi nilikuwa nadhani ni pale kwa koti, wanasema koti tawe. Aha. Paparazzi, mnaweza angalia polepole tujue huyo ni nani. Huyo Sifuna ni nani, eh? Nataka tumupate huyo mtu, huyo mtu, huyo mtu. Wow, hey. Tafadhali asimame tumuone sasa. What an honor. Very good, very good, very good, very good. Very good, very good, very good. Aha. DJ. DJ, shika kidogo. Very colorful. Very good. Ni nani mtu ya mkono kati ya nyinyi? Sasa nyinyi tunaweza anza kuwapatia kazi. Mtu ya mkono hapa ni nani? Wewe ndiye mtu ya mkono. Sasa wewe chukua Marion wetu peleka. Hii mtu ya mkono itapeleka huyo. Weka hiyo muziki akienda polepole. Very good. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Nzọgbu, nzọgbu, enyi mba enyi. The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Nzọgbu, nzọgbu, enyi mba enyi.
Dance tu, usiogope. Usiogope.
Wamama kwa
Msichana wetu aliyerembeka. Sasa siku hii tuko na furaha, lakini kabla nimalizie, ningependa ku introduce the entourage. Nitaanza na nitawapatia wajiintroduce then.
My name is Rachel Muhati. Amekaa huko nyuma. And I'm happy to be here.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amy Harrison, sister Marion.
Praise God. Amen. Anet Adema, nasimamia Marion.
Ndio maana siku hii nina furaha sana juu tumeombea hii siku, tumeomba, tumekesha na Mungu ametupatia siku nzuri. Sasa lazima tushukuru Mungu na tukue na furaha kwa sababu ya hii siku. Tufurahi juu ya Marion, tufurahi juu ya John. Nimesimamia Marion na Marion tumekuzwa pamoja tangu tukue watoto wadogo hadi tukue wasichana wenye wamekomaa hivi. Tumekuwa marafiki kwa hizo miaka zote. Marion ni kama dada yangu mdogo.
Ningesema Marion na wenzako unaonekana smart. Nafikiria tarehe 28, sio 9. So tarehe 28 mtakuwa smart zaidi. Hii ni mwanzo. Siku hiyo, anyway, wacha niwachie hapo.
Marion, ubarikiwe. Amen. Omusiani ale. Mulembe. Hata wewe ubarikiwe.
Jamii, wageni wetu, wageni mashuhuri. Lakini wacha niseme kwa Kinyore, kwa Kiluhya, notsire bukhwe shobola makhuwa manyishi ta. Shikabetsa kario? Yes. Khali babola oli shilibwa sana, nobola tsa, "Yes, sir. Indeed. Very much." Khu nobola makhuwa manyishi, kholaba ni khumakanga register. Samu ino, maprofesa kabere ano. Head teacher, principal, Mr. Ngerako.
Yeye tu yule ambaye anawaelekeza atawatambulisha kwetu. Si tuwasaidie kucheza tafadhali.
Wapi mabega ya Waluhya? Asante DJ.
Sitaenda kwa mengi. My name is Pastor Harry. Na mimi ni uncle ya the groom hapa. Nitaanza kuintroduce watu wangu. Nitawapatia mic wajiintroduce kwanza, alafu tutaongea kichache tu.
Kwa majina naitwa Michael Joseph, mimi ni ndugu ya John. Asanteni.
Naitwa Ramadhan Hussein, rafiki ya John.
Asante. Nasema ni asante kwa kukaribia kwa hii boma. Naona kila mtu ako. Tuko na rafiki yangu John, tumetembea na yeye. Sema ni asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni Leonard, ni ndugu ya groom.
Kwa majina naitwa Mare Levite.
This is my kid brother. Yeye ndio last born wetu. Yeah, my kid bro. Yeah. Anyway, it's my son. Okay, so leo tumefurahi, na sitaenda kwa mengi. Tuko na groom wetu hapa John. So sijui John, kuja kidogo tu usalimie raia.
Praise God. Amen. I thank you all for coming for this event, and God bless you big.
Amen. Yeah. Vile wamesema, ukienda kwa in-laws usiongee sana.
Yeah.
For another day. Tunawapenda
wote. Yeah. Let's appreciate our shemejis. Pigia mashemeji makofi mazuri. Very good. Sasa, kwa sababu tunataka to crown everything in a style, we have come to speak a blessing.
Namna hiyo. Kwa hivyo ambia mwenzako kama uko na kaonjo ni anza kuondoa polepole tu, kitambo pastor asimame, hiyo wakati itakuwa iko smart.
Marion, I'm happy for you. Maybe just to say a few words about me, Marion. When she first came to Dreamland, nilimorient about what is Dreamland. And then something odd, it's not like common. I came to learn about everything concerning her marriage through her prayers. And this is how it happened. Her phone could dial my number. So wakati anaomba, mimi nasikia chenye Marion anaomba. Nikimuuliza Marion, ulinipigia jana? Ah ah, mimi sijakupigia. But sasa mimi nilikuwa na record. Then I'm like, amen, amen. And I'm so happy. It has always been the desire of my heart that she lives to have someone who is John. Marion, you earlier said, Mungu tu anifanye tu ni enjoy marriage yangu vile nimeenjoy my youthful to the fullest. And I assure you that you are going to enjoy. Si ndio? Si mnaenda kuenjoy? Thank you. God bless you so much.
Mimi ni Helen Muyuga Shimenga. Shimenga mwenyewe ako hapo. Mimi ni msichana wa nyumbani. Kwa hii nyumba tulifanyiwa counseling, marriage counseling before tufanye harusi. So mama, thank you. We are the way we are because of you. Kando na hayo, tunafanya kazi na Marion Malkia, ICFM Mission ambayo iko Kimilili. Na ICFM Mission tuko na institutions, tuko na shule Dreamland Education Center, tuko na hospitali ambayo ni Dreamland Mission Hospital. So tuko kwa sister institutions na Marion anasimamia, kuna department ambayo anasimamia kwa hospitali, mimi nikiwa kwa shule. Kwa hivyo Director Mr. Nabie na Madam Ruth wanajua niko hapa na Christine. Kwa hivyo tumecommunicate a few minutes ago, wangependa kuwa hapa lakini tuko na mikutano kule ambazo zinaendelea. Marion, you have been a jewel while at Dreamland Hospital and ICFM as a whole. You have been an example to many young ladies. We are praying for you so that this marriage, it is going to be one of the most admired marriages, na wengi watakuja kwenu ili wakaweze kupata kuelekezwa. Ni hayo tu. Mungu awabariki. Asanteni.
It's a what? A complete number. Kwa hivyo hii marriage is complete. Amen. Say amen. Amen. Marion, we love you. Kuna mtu mahali sahi ana smile, si wa hapa. Kuna mtu ambaye tulitembea naye tukihubiri mahali yuko, he is smiling. His name is Malenje. Because the daughter is getting married. Hallelujah. John. Yes. John was in the Spirit on the Lord's day. He heard a voice from heaven. This is what he said: I'm Alpha and Omega, the beginning and the end. Behold, I live forevermore. Behold, I live. Behold, I live. Behold, I live forevermore.
Oh, hallelujah.
One more time, kindly.
I want to sing a song. I want to spend all my evenings looking through the window, waiting for the girl that means all to me. When you will come, you'll find my arms open, open for you, and you all alone. The day you will come, once and for all, the day you will come, my windows shall close. The day you will come, once and for all, the day you will come, the angels will sing. Your face is so calm, more calm than the sea, healing me so with a love in your eyes. When you will come, you'll find my arms open, open for you and you all alone. The day you will come, once and for all, the day you will come, my windows shall close. The day you will come, once and for all, the day you will come, the angels will sing. The angels will sing. The angels in heaven will rejoice and be glad. For Jesus, my Savior, has said, here to me. The angels in heaven will rejoice and be glad. For Jesus, my Savior, has done it for me. The day will come, once and for all. The day will come, my windows shall close. The day will come, once and for all. The day will come, the angels will sing. They'll sing, sing. The angels will sing. They'll sing a new song. The angels will sing. With Jesus, my Savior. The angels will sing, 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 sing.
Wow. Ukiwa na watu kama hawa karibu na wewe, si unakuwa sawa? Sasa John, Marion anajua kwake. Ukisikia tu umekasirika, so unajua hata Daudi alikuwa anacheza tu kitu na Sauli anafurahi. Unaambia tu Marion, twende Tuskys. Siku hizi kuna maisha, kuna hii ni Naivas, eh? Kanyaga hiyo kitu. Ambia Marion beba. Make sure akiinua anasema mgongo. Alafu unafika. Alafu unakaa. Alafu anasonga tu kitu yake polepole, wewe ukitulia tu. Simu nipigie makofi nimempa keki. Hii mambo hii haipatikani kienyeji yenyeji. Hallelujah. Si ukiwa na wazee kama hao unatamani tu kukaa hapo. Ndio sababu huwa sitoki Church of God. Yaani ukiona wazee hivi unasema tu acha tu nikae Church of God kitu. Oh, Paul, I have introduced myself also. I am from Church of God. Marion. Weka hiyo kitu Marion akikuja. Hiyo ilikuwa ya ile ilikuwa ya the lion, eh? This is a lioness now. The lioness. You know, lioness is more rough than a lion.
Oh yeah.
Yes. The lioness is coming. Weka hiyo ndio style atakuwa anaingia nao ndani ya nyumba kuanzia tarehe 28. Wapi vigelegele vya kina mama? Show love to Marion bana. Piga makofi. Unaweza simama hata na dance kidogo. Asante. Shikia hapo, utaendeleza hapo akienda kuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi sitaenda kwa mambo mingi, nitawashukuru tu nyinyi nyote kwa kufika hapa. Nasema asante sana. Nina furaha mingi kwa sababu hii ni siku ambayo tumekuwa tukiiombea kwa muda mrefu sana, na ilipendeza Mungu aitimize siku ya leo. Na nataka kuwashukuru nyote ambao mmekuja kukua na sisi na kusherehekea na sisi. Unajua ni kitu moja to invite somebody na huyo mtu ukiminvite akose kufika.
Sasa nashukuru sana kwa kutenga hii siku kukuja kusherehekea pamoja na mimi na mchumba wangu John. Mungu awabariki kwa kufika, na hata mtakapotoka hapa mkirudi kwa maboma zenyu pia Mungu atembee na nyinyi. Na Jumamosi ijayo natarajia nitawaona, ndio tusherehekee sasa ile ushindi mkubwa kabisa wakati tutakuwa tunatangazwa mume na mke. Bwana awabariki na asanteni kwa kufika.
John, simuona sio kelele mingi. Ningempa hii kitu na fululiza 30 minutes, hiyo ingekwambia kaa chonjo. Hii ni mtu mzuri. Weka hiyo kitu, mtu mali safi.
The conqueror, the champion, the lion is here.
You can sit.
Nzọbụ, nzọbụ, enyi mba enyi.
Hiyo dancing style hiyo. Ni muweza Yesu. Muweza, muweza Yesu. Muweza, muweza Yesu. Muweza, muweza Yesu. Ni muweza, muweza Yesu.
Ya mashemeji. Na mipango za Mungu hakuna mtu ajuaye. Hallelujah. There's a time somebody was saying it was just a narrative. There's a young lady who wanted to get married. Then young boys were arranged on a line. Then this lady was given a stone. Wewe rusha hili jiwe, mwenye litaenda kuangukia ndio atakuwa bwana yako. So msichana akarusha jiwe ikaangukia kijana. But that young man was not even her choice. Wakamwambia rudia mara ya pili. Akarusha tena mara ya pili ikaangukia tu huyo huyo huyo. Akasema ole, wacha nijaribu mara ya tatu. Tena mara ya tatu likamwangukia tu. So Marion, whether you have been umekuwa ukirusha mawe, ni huyo huyo tu mahali ambapo ilikuwa inaanguka. So that's your choice. And we did not choose for you. Yanatuelekeza kuhusu Gehazi, a servant of Abraham. Abraham alimwelekeza akamwambia kwamba singelipenda Isaac my son to get married kwa watu hawa ambao tunaishi ndani mwao. But go to my ancestors huko nyumbani kwetu nilipotoka, then look for a wife for my son Isaac. Isaac. Hallelujah. So Gehazi anaenda kwa mahali ambapo hajui na haelewi, but when he goes anasema ya kwamba nitakaa hapa kwa kisima. Any young woman I'll see, na nimwambia kwamba nipe maji ninywe, na akubali kunywesha hizi ngamia ambazo nimetembea nazo, then Lord, I will know that is a wife that you have chosen for my master son Isaac. Hallelujah. Hallelujah. So Gehazi alikaa katika kisima cha maji and Rebecca came na akachota maji, na Gehazi akakimbia kumwambia kwamba can you give me a drink? She lowered her jar of water. Gehazi akanywa na tena akasema nitanywesha hizi ngamia zote. Then Gehazi akaona kwamba God had prospered this way. This is now Rebecca who was worthy to be a wife for Isaac. John, I don't know how you walked, ukakuta ukafika mpaka sehemu hii. Sijui ni kisima gani ambacho uliweza kusimama kwayo na ukaweka hiyo nadhiri na Mungu akaweza kuleta Marion. Haleluya. Mungu akaleta Marion na ikawa kwamba lengo lako limeweza kutimilika. Marion, wenye musatsa kwa yanza kunacherera uchomurulitsa biraro omwatse mpaka. Mureba ulisinga inomba wenya umwe chai. Haleluya. Pano mureba sana ulalisha. Haleluya. Wanawake tuko na maswali nyingi, si ndio? Wote watu wa maswali. Karibisha mtu nyumbani, Umpe kile ambacho anapenda kula ale, ndio umuulize, "Isaino, ubere hali shi? Ubere wakhaba wasiwasi?" Pana khusenjera mulembo la, kala khurula. Haujengi, unabomoa. Ndio Solomoni akasema kwamba mwanamke mjinga anafanya nini? Anabomoa nyumba yake na mikono zake mwenyewe. So Marion, we are here to tell you kwamba unapoenda, unaenda kwa watu ambao huwajui, ni wageni kwako, jinyenyekeshe, ukae kama mukhana Muluya windumbu. Usena khumayika nuluka bushuma uramo mwikho khola. Haleluya. Nakho khupembelesa lukhali ndio. Umeka sure bushuma bunyi lilondo. Hapana bukhola bushuma rula wandu lukwanza rulina khurula khumesa ina. Rutile khumukhono buunyanza bindu bindu. Tawe. Haleluya. Shomanya mundu khali asena khwijika, khwiyika. Shisala shi, ushamenya lusala hana mundu masena khuma mwikho mubushuma. Aramo mwikho tu. Alukhola. Haleluya. Kwa hivyo, nataka kushukuru kusema kwamba Mungu amekuwa mwema. John, you make sure you provide for your family. Provide for Marion. That is an obligation. You provide for her. You cherish her. Give her her conjugal rights. Wale wasichana wengine ulikuwa nao wote, uliona kwamba kati ya hawa mwenye anakupendeza, mwenye anafaa ni nani? Ni Marion. So stick to her and make your marriage to be so prosperous. Bwana asifiwe. Ndoa yenu iwe ndoa ambayo itakuwa na heshima, na katika hali hiyo Mungu aweze kunyosha, kuleta baraka kwa hiyo ndoa yenu. There's a young man who got married to a Mtaita woman. Na mzee, baba ya kijana, that was the only son. And the old man did the best he could kuona kwamba huyu kijana amesoma. So akiwa university akakutana na msichana mwingine huko Mtaita, wakaanza uhusiano na baadaye they got married. So wakati walipata mtoto wa kwanza, mzee alitoka nyumbani hapa Reserve Ligamo akaenda Nairobi. Kijana alikuwa ameajiriwa kazi nzuri na serikali. So mzee akaenda Nairobi kukutana na mjukuu. Bahati mbaya ilikuwa asubuhi, kijana alikuwa anaenda kazini. Na akakaribisha mzee, akamwambia, "Mzee, karibu nyumbani. Narudi jioni ndio tuongee." Kijana wa watu alipobaki kwa nyumba, akaambia mfanyakazi, the housemaid, akaambia mfanyakazi, msichana msaidizi wa nyumba, "Toa huyu mzee, mweke huko nje." Akaweka mzee kwa mti, akamwambia, "Mpelekee huko stool, akae hapo. Chukua Doom." Huyu mzee ametoka reserve, ako na vidudu. So akaenda akaspray mzee, akaspray mzee. Mzee anafikiria ni marashi, kumbe ni Doom. Akaambia msichana wa nyumba, "Mpelekee chai kwa kamkebe ka Kasuku." Mzee akapelekewa chai pale kwa kamkebe. Lunch time ilipofika, wakampelekea mchele na vipande viwili vya nyama na viazi vya waru kamoja. Basi jioni kijana wa watu akafika nyumbani, mzee ameketi tu pale kwa mti. "Babangu, karibu." Sasa hata mzee ako na uoga. Kule kwa nyumba anaambia waingie, yaani anashindwa ataingia vipi kulingana na matendo ambayo ametendewa. Hii kitu inafanya kazi kweli? Yeah. So, kijana akaelezea baba yake yale ambayo msichana wa watu alimfanyia. This young man was just quiet. He never complained. He never said anything. Wakakaa wiki mzima likamalizika, akaandaa mzee, akamtayarisha, akamfanyia ka shopping kwa gari, mzee akarudi nyumbani.
Mama amemaliza maternity leave, amerudi kazini. Kijana naye akachukua off na akaita the father in law.
Ndio.
Akaita father in law.
Ndio.
Father in law amekuja na makoti nende tsikala mberenjo. Si msichana watu ameenda kazini. Tena maid, mzee akaambia maid, "Chukua huyu mzee pale kwa mti. Chukua Doom. Enda spray." Akaspray mzee, mzee anashangaa ni nini kinafanyika kwangu hii. Akamspray. Chai kwa mkebe akasu. Lunch time, mchele na vipande viwili vya nyama na waru moja. Wacha msichana wa watu atoke kazini na asikie yale mama yake, baba yake ametendewa. Alitaka kutoa nguo. Kijana akamwambia, "Mama, tulia. Punguza hasira, uwanja ni mdogo. You remember when my father came here? Do you know what you did to her, to him? I wanted you also to experience the same. Vile umesikia tu wewe vile, that's how I also felt. Huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu mzazi. Huyu ni baba yako mzazi. Let us do favoring kwa hao wote. Kuleta ubaguzi, nilitaka, sikutaka nikwambie siku hiyo, nilitaka pia baba yako akuje na nifanye yale uliyofanya, na usikie vile mimi nilisikia. So John na Marion, your parents, treat them equally. Treat them equally. Usilete ubaguzi, na wewe usilete ubaguzi kwa sababu hao sio wa kwenu. Nyinyi mnakaa kama mwili mmoja. Wazazi wa kwenu tukija huko, treat us well. Wa kwao, treat them well. Na ndoa yenyu ikuwe nzuri. Si Mungu awabariki.
Amen. Kwa Bwana. Mwanzo tena mwisho. Unayetunza. Unayetunza. Tunasema Bwana. Bwana ni wewe tu.
28. Watakaposimama mbele zako kuapa viapo vyao vya ndoa, Mungu, tunaomba kwamba utakuwa mlinzi wa maisha yao.
Amen.
Ya kwamba mipango za mwanadamu za kuinuka kwa wakati huu, Baba Jehova, tunasimama kinyume kuzikanusha kwa jina la Yesu, zikapate kushindwa.
Pengine mlimiss my sauti, nilikuwa mwalimu, so nina sauti kubwa. Mirembe bosi. Mirembe khandi. Mirembe cha Marion. Mirembe bacheni beru.
Mirembe.
Khali mwana wanje wayanza Marion yo namumanya. Khandi nomanya nawe khandi nakhamwakho mirembe yako khali yanyolere khuyo mirembe. Mirembe bana beru barula tsisutsitsi. Mirembe khandi.
Unaweza simama hata pia pale huko, utaafford aje kuketi mahali kama hapa jameni? Wow. Hey, si nisikie vigelegele. Wow. Huyo ni Kuhu ambaye alilea pamoja na mama yake Marion. Tunawapenda sana. Wazazi, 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 wazazi. Hata Ezekiel pia amefurahia hii mambo kabisa. Tukitoka kwa wazazi, tutaenda kwa kanisa. Wachungaji watasalimia Marion, alafu tutakuja kwa ndugu na dada. Hey.
Kidogo nataka aelezwe mambo hapa, kwa sababu naona vitu hapa vya maana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu asiye na chochote cha kupepeta maishani mwako. Na ya kuilula, mwana ya kuilula. Pesa mwana oyo sherebe. Nolutelu. Kale mu malayi abeshe. Kale mu matamano akholani. Kushindu mutina kwa obola kale mutimupo. Lakini po wenene watsitsanga. Sasa kushindu kuyili wa bweni bana mumota. Pepeta. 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 Mwana asese maisha keke, asese bulamu bwebwe. Takataka inaitwa chafu kwa Kizungu. Nyasaye ayili khwayila mumbo tawe. Nawe watsitsanga.
Sasa shikilieni tu hivyo.
Haya.
DJ, weka muziki, wanapepeta, wanamfundisha kupepetea hapa.
Yo.
Ndio akienda ni kitu perfect.
Hey.
DJ, twende.
Anza kupepeta kwa maisha yako katika jina la Yesu, kwa ndoa yako katika jina la Yesu. Pepeta kabisa kwa jina la Yesu. Shindwe.
Haya, wengine tuingie haraka haraka tumalize, dakika 2 tuwe tumemaliza. Kama uko na zawadi yoyote, just come, just come, just come, just come. Come, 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 come. Wote wote tuje. Asante sana. Wale wengine wote waje. Very good, very good, very good. Kujeni tu, kujeni tu. Ya. Ukicheza kidogo, mwalimu Gaila. Ukicheza kidogo. Lakini ona dancing na zote za leo. Leo umejaribu. Leo umejaribu. Tuingie nyuma ya laini haraka haraka tumalize. Tuingie nyuma ya laini haraka haraka tumalize. Asante sana Marion. Huo ni upendo tunakupenda kwao. Asante sana, asante sana. Asante sana. Kuna mtu anabaki nyuma aje haraka haraka. Wale wengine najua walikuwa wamefanya kazi kwa M-Pesa. Pia tunashukuru sana. Tunambariki mtoto wetu. Karibu mama. Very good. Hey. Asante sana. Nitengenezee mwavuli. Nitatengenezea mwavuli. Itakuja kutufunikia Marion tukimpeleka kwa nyumba. Asanteni sana. Salimiana tu, kipeana baraka polepole, tukimaliza namna hiyo. Nimeshukuru sana sana sana. Asante sana. Thank you, Madam Principal. God bless you. God bless you. God bless you. Asanteni sana. Asante sana. Kuna mtu tunaacha? Ninashukuru, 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 ninashukuru. Asante sana. Aha. Kuna mtu wa mwisho, wa mwisho? Yes. Thank you, thank you, thank you. Bwana DJ, asante sana. Bwana DJ, asante sana. Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza keti sasa. Anapokuja John, ujumbe umfikie. Mke si kitunguo. Mke si nguo. Mke si kitunguu. Mwambie tumesema alinde. Si ndio? Huku Western usipolinda vizuri tunakujanga kukufundisha vile wanalinda. Lakini nyinyi tunaona mmeiva. Mama, vote of thanks.
Nataka kushukuru Mungu siku ya leo, amekuwa mwema kwetu. Tumetembea kutoka mbali na karibu, tumefika hapa, harusi imekuwa mzuri.
Nawashukuru kila mtu mwenye amehudhuria kwa hii harusi. Nasema ni asante, mkienda mbarikiwe sana. Nasema asante kwa Marion kutupa heshima na sisi kuja hapa kumsindikiza aende kwa nyumba yake, aende akae na amani. Na wenye mnatoka mkienda zenu, mtembee vyema. Mungu amuongoze na mbariki. Mmechukua time yenu kuja kukaa na sisi, nasema ni asante. Mbarikiwe sana, muinuliwe na mwende na amani. Mungu awabariki sana. Asanteni.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. On your wedding day, you're going to sing that. Can you see what the Lord has done? When you walk into that property, can you see what the Lord has? When that healing happens, what we've been praying for, He has brought to pass. See what the Lord has done.